Again kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi, I go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Ikiwa ni Throwback Thursday leo, kuna watu ambao wana drop na matukio tofauti tofauti ya zamani, umeona mix up picha zamani zamani yale, umeona wanaposti kupitia mitandao yao ya kijamii ikiwa ni kumbukizi ushansoma. Sasa jana, by the way, Clouds Media walikuwa na jambo lao ambalo linahusiana na memes pale mitaa ya Buza kwa Mama Kibonge, ushansoma. Na kulikuwa kuna vitu tofauti tofauti ikiwemo kuwapata wale mabingwa ambao wanatengeneza zile memes, lakini kulikuwa kuna wasanii tofauti tofauti ambao walishambulia jukwaa pale ikiwemo ALIKIBA na timu yake nzima ya Kings Music. So baada ya ALIKIBA kudrop kwenye stage pale, aliweza pia kupata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari ambapo alizungumzia vitu vingi ikiwemo albamu yake ambayo anatarajia kuiachia mapema mwaka huu, lakini pia ahadi yake ya kuachia kazi back to back. By the way, tunafahamu kwamba aliachia Ndombolo akiwa na Kings Music, akaja akaachia Salute ambayo ameshirikiana na King Rude kutoka nchini Nigeria, umeona, na ni kazi fulani hivi ambayo imeonekana na mafanikio makubwa sana kwa muda mchache, hata ukipita kwenye platform za kuuzia na kusambazia muziki. Sasa jana kwenye miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa jana na waandishi wa habari ni pamoja na kumzungumzia Diamond Platnumz baada ya masuala mazima ya michakato ya tuzo za BET, ambapo ALIKIBA alitupilia mbali swali hilo na akasema kabisa hapendi kuulizwa maswali ya Nasib, ushansoma. Lakini pia aliulizwa kama anapendelea magari, ambapo ALIKIBA alisema kwamba sipendagi magari kabisa. Ni miongoni mwa interview ambayo imesambaa sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii.
Kuhusiana na Nasibu chochote, ameenda kwenye BET, Watanzania wanategemea labda ni moja watu wangepost labda kumsupport, kumwish
Sipendi hilo swali, sijapenda, sipendi hilo swali. Sitaki kujibu.
Na issue ya magari, issue ya magari, wewe sio mtu ambaye umeonyesha kwamba unapenda sana magari makali kabisa.
Ha? Sipendi magari mimi. Kabisa. Sipendi magari, sipendi simu. That's it.
Sasa jana interview hiyo ilitrend sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii na kwenye moja kati ya peji za habari ambazo ziliposti issue hii hapo ya ALIKIBA. ALIKIBA alipita tena na kucomment kwenye peji hiyo ya habari, umeona, na kuandika sina hela, nilisahau kusema hivyo guys. So kuna baadhi ya watu wameitafsiri kama vile ni miongoni mwa vijembe hivi ambavyo ALIKIBA anavirusha, umeona, kwa Diamond Platnumz. Huenda ikawa hivyo, vijembe gizani hivi. Eti nini maoni yako? Nidropishia hapo then nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama Angel. Till next time, I